Baba si lolote kule, alikuwa anasubiri tu kula. Sasa nyinyi wenyewe mjiulize, mimi nasubiri kula pale pale na Mwanza hapo kuna vyakula. Sasa nasubiri kula nini? Mwanza hakuna vyakula? Mimi nakula Sato, pale Sato yupo. Sasa kama mtu anashindwa kuweka heshima tu ya kwamba mimi nimesababisha hata yeye asogee pale, kwa sababu mwanzoni MWIJAKU hakuwahi kusogea pale, kaja kusogea baada ya kuona kuna matunda. Sasa wewe unasogea kuna matunda, watu tumetoka mbali kupambania hilo kombe. Kama sijafaidika nakwambia sijafaidika, ngoma nimetoa na 1 2 3, faida ile ngoma ni mimi nifaidike na yeye afaidike, sio yeye afaidike mimi nisifaidike. MWIJAKU pia yuko WCB.
Tuweke sawa, tuweke clear.
Yuko WCB.
Okay, sawa.
Niweke kwanza clear hiyo ya MWIJAKU kwa WCB.
MWIJAKU yuko WCB.
How?
Si unamuona kwani yuko wapi MWIJAKU? Ni balozi wa Wasafi Bet. Lakini pili yuko WCB. Kama yeye ni balozi angekuwa anasubiri matukio tu ya ubalozi. Wamekuja Mwanza kufika yeye ndo karukia kwenye gari kuingia. Kama hamtaki Diamond si angepita pembeni akaenda toka tulia hotelini. Alafu anasema huyu ndio tajiri, huyu ndio tajiri. Sasa kuna nini kingine?
Watu wanaamini kwamba MWIJAKU bado yupo Konde Gang ama yupo Konde Gang
Hawezi kuwa kule, anammaliza tu ndugu yake. Anammaliza tu ndugu yake. Yaani pale Konde Gang mimi ndio kwa jembe la mwisho. Huo ndio kweli. Yule ni mnafiki, anammaliza ndugu yake. Anammaliza ndugu yake. Mimi nakwambia, I swear to God.
Anamaliza kivipi?
Anammaliza.
Kivipi?
Aha. Wewe kila sehemu upo.
anampoteza.
Hakunaga binadamu wa hivyo. Huwezi, yani wewe tu uko Yanga, uko Simba, uko Azam, uko wapi? Hakuna shabiki wa hivyo.
Kwanza maneno kuondoka.
Ndugu, hakuna shabiki wa hivyo. Lazima uwe mnafiki tu. Hapo ndo shughuli. Mimi sizioni sababu sina chochote. Kwa sababu hii milioni 20 hapa tu sasa hivi hapa. Nasogeza siku mbele niwahi kufika Dubai ili nizichukue haraka. Woje elewa, toka jana nimeshaziingiza kwenye budget. Kwanza zishaisha na hazitoshi. Mimi napenda kuishi na wadogo zangu maisha yangu yote. Nilikuwa na Alikiba, nimekuwa na kwanza nilikuwa na Diamond. Nikawa na Alikiba, nikawa na Harmonize, nipo na Alikiba ndugu yangu. Pale ndo nimefika mwisho. Pale ndo nimefika mwisho. Yani kwa Diamond ndo nimefika mwisho kwa sababu ni mdogo wangu ambaye nilikuwa namkubali sana na nampenda sana. Kwenye maisha kujikwaa kupo. Na mtu akijikwaa siku zote sio akijikwaa ndo akiamka aweze akatembea. Unajikwaa, unaamka, unatembea tena. Kwa hiyo mimi nashukuru kwanza kupokelewa kule kwa sababu ndio sehemu ambayo mimi nafsi yangu ilikuwa inaniuma sana. Yaani why nagombana na Simba? Kwa nini nagombana na Simba Dangote Platinum? Ilikuwa inaniuma sana. Mimi H Platinum hapa, H Dangote, nilikuwa naumia sana. Kwa hiyo sasa hivi ninayo furaha kubwa sana. Kabisa. Kabisa. Sio ile ya kinafiki kabisa. Msukuma akikwambia kabisa ujue kabisa. Kuna watu wanakwambia kabisa afu baadaye mnafiki. Kabisa. Yaya gete nasema hivi kwa hiyo mbageke. Tayari.
Nini kimekusukuma na kusema kwamba pale ulipofika sasa hivi ndo mwisho na hutaama tena? Ni nini ambacho umekiona
Namkubali sana Diamond.
mbali na kumkubali?
Ni mtu sababu kubwa ni kwamba anapenda maisha ya kila mtu ambaye yupo naye karibu afanikiwe. Yaani kuna mtu unaweza kukaa naye afu nyinyi hamjawahi kuchunguza. Ukiona msanii anasema kuna hela, kuna hela, kuna hela, chunguzeni watu wake wa karibu wanaishije. Ndio mjifunze kwanza. Kwa sababu kuna watu mnasema sio kuna nini, sijui watu wamepewa zawadi ya nini. Kachunguzeni basi na watu wanaoishi pale wanaishije. Ndio kitu cha kwanza. Usitake wewe, taka na wale uliona wewe na wao waishi vizuri. Usionyeshe maana kwamba fursa Diamond ni kwamba anakupa fursa. Kwanza yani yeye kwanza kukupokea tu ni tosha. Unaona mtu kama Issa Azam anaishi vizuri. Yeye ni balozi. Lakini tunamuona Issa Azam anaishi vizuri. Baba Levo mnamuona kabisa. Alipotoka Kigoma na sasa kuna utofauti mkubwa. MWIJAKU mwenyewe atapiga kelele zote, simu ikiita moja tu. Kuna siku nimekutana naye yule anakimbia hata hajavaa nguo ya juu. Simu ya Simba tu katoka mbio, kawasha gari, mimi napishana naye, mbona namwahi Simba? Sasa kwa hiyo Simba ana kitu fulani ambacho ana ile roho, wewe upate, yeye apate na mwingine apate. Lakini kuna watu wanataka wao ndio wapate wenyewe peke yao, wenyewe tu. Sasa hiyo ni mbaya jamani. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Ukiwa wewe una mafanikio makubwa, basi na watu wako wa karibu hakikisha na wenyewe wanakuwa na mafanikio makubwa. Angalau wanaonekana. Si mpaka eti waishi kama wewe, basi mafanikio yawepo. Sasa mtutetea zile habari za nani, za zile kadi zenu eti msanii anaendesha gari afu kadi Ni ya kampuni, hatutaki hayo mambo. Maisha yabadilike. Kama mtu anapiga platform kubwa, anapata hela zake, ukimsainisha mpe gari, mpe gari kweli, kadi isome jina lake. Tuanze ukaguzi wa magari ya wasanii walioko kwenye lebo. Yule mtu aliyoko pale akipata tatizo, anataka kuweka gari hata bondi, atawekaje? Gari nasoma kampuni. Hawezi kupewa kitu chochote. Kwa hiyo jamani, tuacheni roho ya hivi. Wasanii, kama upo sehemu gari unamiliki ama unaendesha gari, kama inasoma kampuni ujue gari sio lako, usiliendeshe tena, ishi hapo hapo. Nikikutana na wewe nakuzalilisha. Gari isome jina lako, kadi isome jina lako, ndio kikubwa.
Sawa, umezungumza kwamba tu wasanii waache roho mbaya.
Eshi.
Ya
Wewe ni mkongwe sana kwenye career ya muziki.
kabisa.
Na ukiangalia wewe ni mkubwa kuliko Harmonize. Kwa nini usisimalize tofauti zako wewe na Harmonize kusema kwamba mimi ni kaka, wewe ni mdogo wangu, haya yanaendelea kati yangu mimi na wewe tumeyamaliza.
Kabisa.
Umsamehe ukaendelea tuna maisha yako.
Na ikitokea amekuja kukuomba msamaha, but kuna nafasi ya kumsamehe Harmonize?
Nashukuru sana. Umesikia swala lake yeye liliingia mpaka familia yangu imeingilia kati. Sikupeleka matumizi. Kwa hiyo watoto hapo maana kwamba hawakwenda hata shule. Wewe unalijua hilo? Ni bora usingeniahidi. Ndio narudi pale pale. Ni bora mtu usimwahidi kabisa, yani kausha. Unapomwambia mtu tarehe fulani mimi nakupa mzigo, afu mzigo kweli ukaja, afu kajichimbia mwenyewe, si vyema. Kwa kweli mimi nijisikia vibaya sana kwa sababu mke wangu kahangaika sana. Katafuta hiyo pesa kwa shida sana mpaka watoto wakaenda shule. Kwa mimi kama mwanaume nijisikia vibaya sana kwa sababu mimi nawalea watoto wangu siku zote, nalipa ada siku zote, napambana wanangu siku zote. Lakini hicho kitu kilinikuta kwa sababu nilibweteka nikijua kwamba mzigo ule si upo na ahadi ni deni. Mzigo unaingia na mimi napewa hela yangu. Sasa mzigo umeingia, umeninyima haki yangu. Haya, mimi naanzaje kukusamehe? Kwa sababu watoto tayari kule sasa ona kama baba sio. Haya, yule mzazi mwenzangu anaonaje? H Baba labda akafanya makusudi. Mimi nilikaa, ndio maana kabla ya kufanya maamuzi nirudi Mwanza kwanza. Mimi nataka niwaambie, sikuwa na nia mbaya. Nirudi Mwanza nikatulia zangu kimya. Kosa ni yeye kumruhusu Mwijaku kuniattack mimi. Narudia sababu wengi wanajua mimi ndo niliyeanza, walianza wao. Na haikutosha, Mwijaku akatengeneza na wimbo. Akatoa na zawadi kwa yule mtu aliyeimba kunitukana mimi. Hebu angalia hiyo. Lakini nyinyi leo mnaona kama H Baba ndio chanzo. Mimi sio chanzo. Mimi nimeona sina pa kujitetea, acha nijitetee sasa. Acha nizungumze. Sababu kama watu wameamua kufanya hivyo, acha na mimi basi sasa tu nifanye, kwa sababu itaonekana mimi ndio mwenye makosa, kumbe wao ndio wana makosa. Wanataka kuficha makosa yao. Si nasubiri hakija kuongea yeye, nitakuja kuongea sasa. Nimesema leo nimeongea ni 8%, bado 92 tazungumza, kwa sababu bado namlindia heshima yake kama mdogo wangu. Lakini itakapofikia hatua akiongea na mimi ndo nitaongea sasa, ndo nitamwagika. Tunasubiriana yake iongea na mimi ndo nitaongea. Issue yako ya kusameheana, kwa mimi kama H Baba, Taslim plus Cargo washatoa msamaha, Wasafibet washatoa msamaha, kwa sababu msamaha ni fedha. Mimi nimelipwa fedha, ndio msamaha. Leo watoto wangu wataenda shule vizuri, nimepata hela. Sasa wewe ukipata na sisi tupate. Chungu, alafu nyinyi hamjajua mnafanya hizi habari lakini hamnaga uchunguzi. Kuna kitu kinaitwa uchunguzi. Ukimwona mtu anajisifia sana, mfanye uchunguzi wa chini kwa chini, kuna nini kinaendelea. Sio mimi nakusifia tu, mimi na hela, na hela, afu na hala chini. Nini sasa? Haileti maana. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi swala la msamaha ni yeye, nimemwachia yeye, atajijua yeye. Mimi nachojua sasa hivi niko na Wasafibet, cha pili nipo na Taslim plus Cargo, nipo na mabosi zangu. Yaani hapa niko na mabosi zangu. Sasa kuna nini tena kingine ndugu zangu?
Sawa. Kwanza hongera toka kuingia kufanya kuwa karibu na Diamond, tumeona ubalozi umeingia Taslim, ni baraka tunasema. Umeingia katika familia kubwa, that's why pia mambo yanafunguka kwa maoni yako, lakini uliposema last time kwenye interview.
Yeah.
Sasa Hechi, watu wanajudge wakati unafanya attitude ile ngoma, wewe ni mkubwa, umepitia experience nyingi sana. Hatuwezi kufanya kazi bila mikataba nowadays, umeelewa? Na hali yote lazima tuandikishiane. Kwa uzoefu uliokuwa nao katika game, why uruhusu kuingiza ujamaa kwenye kazi? Mwisho siku unakuja kulalamika. And then umesema kwamba umeongea
Mimi silalamiki. Ndio maana nimekwambia mimi silalamiki. Mimi sina malalamiko.
why kufanya kazi na mkataba?
Why inakuja kama H Baba mnaye nyinyi, mpelekeni kule. Ila kama H Baba ni mimi ndio nisikilize mimi. Mimi na yeye tuna makubaliano ya mimi na yeye. Kulikuwa hakuna mtu. Tulikuwa wenyewe.